Mti ulio na moyo wa uchungu utazaa uchungu, na kila mti ulio na moyo wa amani utazaa amani. Na ndio Biblia inasema kila mtu katika hazina njema ya moyo hutoa yaliyo mema. That's why the Bible told us, set your heart where the Christ is. Colossians chapter number 3 verse 1. Colossians chapter number 3 verse 1. Set your heart where Christ is. Kwa sababu Yesu Kristo katika hazina yake ya moyo alibeba mema, na ndo siku zote akatoa mema. Yesu Kristo katika hazina ya moyo wake, kwa sababu ulijaa mema, alitoa mema, na kwa hayo mema yakageuka kuwa matunda yake. Colossians chapter number 3 verse 1. Tulifufuka naye, tukakufa naye, tukafufuka naye, na tunaishi naye mahali patakatifu.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Mkiwa mmefufuliwa na Kristo Yesu,
yafuateni yaliyo juu,
yafuateni yaliyo juu,
Kristo aliko,
Kristo Yesu aliko.
ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu.
Na kwa sababu mema aliyoyatenda yako mbinguni, yako duniani, ndio maana sisi ni product. Sasa moyo wa Mkristo uliyekufa na Yesu ukafufuka naye, unaishi naye mbinguni, ni sharti utoe yaliyo mema. Halo, moyo wa Mkristo uliyekufa na Yesu ukafufuka na Yesu na unaishi na Yesu mbinguni katika mkono wa kuume wa Baba, siku zote unafaa kutoa mema. Katika kitabu cha Isaya 61, mema ya Yesu ama ya moyo wake, kwa sababu uliishi na Baba mbinguni, ni kuwahubiria habari njema, kuwaganga mioyo, kufungua waliofungwa. Tunaona anaponya viwete na vipofu na anafufua, kuweka huru mateka waliotekwa na Ibilisi, kuweka huru mateka na kutabiri mwaka uliokubalika. Mema ya Yesu aliyotenda yako mbinguni, yako duniani, na ndio sababu yameandikwa kwa Biblia hii.
Aliponya, alilisha, alifungua, aliokoa, alifufua. Halo, lakini yote alitenda ili tukaige imani hiyo tukamwamini, kwa sababu kama angetenda miujiza angetenda, hatungemwamini. Kwani si Musa alikuja na Torati? Kama Yesu angekuja na maneno tupu yenye hayana uwezo, akiba yenye haina uwezo, wewe ungemwamini eh? Kama Yesu angekuja na maneno yaliyo mkebe usiokuwa na mafuta, hatungemwamini. Lakini kwa sababu moyo wake uko na Baba na yaliyo ndani yake ni kusaidia katika imani, yaliyo ndani yake ni kuponya katika imani, yaliyo ndani yake ni kuokoa katika imani, yaliyo ndani yake ni kuhubiri habari njema katika imani. Basi miujiza ya uwezo wa maneno yale yakaonekana, hazina njema yake ikaonekana duniani. Lazaro alikuwa amekufa, hakuwa naamini, maana ni mfu. Lazaro alikuwa naamini, mtu mfu anaweza akaongea, lakini kwa habari njema aliyonayo ikawa na uwezo mkubwa kuliko mkuu wa ulimwengu. Am I preaching good news?
Yes, sir. Yes, sir.
Ili waweze kumwamini ya kwamba alitoka kwa Mungu. Lazaro hakuamini akiwa kaburini, lakini dada yake akamwaminia, na maneno yaliyotoka kwa Yesu yakawa na uwezo. My friend, don't joke with this. Messages ziko hapa. Kama injili naihubiri kwa makosa nitaiacha, lakini kama ninaihubiri kwa haki na ukweli, lazima ataniambia ni Mungu. Hazina iliyokuwa ndani ya mwana ilikuwa kwa Baba, maana hapo tunaambiwa na tunakaa na Kristo Yesu mahali alifufuka na akakaa. Sasa hazina ya mwana ilikuwa kwa Baba, na kwa sababu Baba alikuwa ndani ya mwana, ikawa na uwezo wa kuonekana. Si batili neema, lakini kama Kristo Yesu alikufa kule msalabani, tutajua Colossians 2:21, si batili neema, lakini kama Kristo Yesu alikufa kule msalabani, kama nilikufufuka naye na ninaishi naye ndani yangu akiwa mfu, leo lazima ataniambia Mungu. Sema amen. Ndio wamwamini kwa habari njema anayofanya ama anayohubiri katika sinagogi. Akapata mama ambaye mkono wake umelemaa, akamwambia mama, nyosha mkono wako. Mtu aseme amen. Habari njema na mema ya moyo yaliyo na uwezo kuliko mkuu wa ulimwengu. 21.
Colossians 2:21. Msishike, msionje,
22,
mambo hayo yote,
23,
mambo haya
24, 21. Galatians 2:21. Galatians 2:21. Paulo anasema sibatili neema ya Kristo, sibatili neema,
Siibatili neema ya Mungu,
sibatili neema,
maana ikiwa haki
maana ikiwa haki hupatikana kwa sheria,
ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
So haki hupatikana kwa nini?
Kwa neema.
Kwa imani. Maana haki ya Yesu imepatikana kwa imani. A journey of faith. Haki ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu in the book of Romans 1 alidhihirishwa kwa uweza na nguvu za Roho wa Utakatifu. Na sasa huyo mtakatifu wa Mungu ameketi mkono wa kuume wa Baba na tunaishi naye kule aliko. Sasa neno lake katika ulimwengu wa asili kama vile alivyotuonesha linafaa kuwa na uwezo zaidi kuliko mkuu wa ulimwengu. Hazina njema ya Yesu Kristo aliitoa ikaonekana. Oshakala. Hazina njema ya Yesu Kristo aliitoa ikaonekana kwa imani. Dhambi alisamehe, kufungua alifungua, kuponya aliponya, kuokoa aliokoa, waliomwendea aliwaponya bila kuuliza maswali. Wenye ukoma walipona wote wakiwa 10. Hatuambii hawakupona, wali. Kwani leo Mungu atageuka kuwa ubaguzi? Is the same God yesterday, today and tomorrow. Hello? Hazina njema